Ya, ni kweli, that is not fair. Kwa mfano we nenda tu sehemu kama tulivyokaa hapa, si ndio? Mwanamke akipita hapa, wanaume wote si lazima wageuke?
Mwanamke kweli, yani kama una kitu unaona.
Yes, kila mtu anageuka. Wanaume tumeumbiwa hicho, macho yetu tumeumbiwa kutazama vizuri, na kitu cha kwanza dunia ambacho Mwenyezi Mungu ametuumbia tunakipenda na kutufurahisha na kututunza sometimes, ukibahatika kuwa na mwanamke ni mwanamke, shanaelewa, kwa sababu kupata mwanamke bora na yenyewe ni bahati. Unaweza ukawa na mwanamke mkali lakini kawa jini tu kwenye maisha yako, ukawa na mwanamke wa kawaida lakini akawa mwanamke bora, superwoman kwenye maisha yako. Lakini tumeumbiwa maua yetu ya kwanza ni wanawake. Sasa wewe unataka Ally Kamwe akutazame wewe? We Kiredio una makalio wewe, si una vijikalio vya kiume?
Kiume.
Ally Kamwe anaangalia msambwanda, shanaelewa.
Sasa unataka umuone kwenye akaunti yako ya Kiredio.
Unataka aje kwenye akaunti yako, wewe utakuwa ngoja mkemia mkuu yuko kazini.
Umesema, nimeona bado umesema kwamba mkemia mkuu wa Mambas
Nimeshamtuma tayari mkemia. Kwa sasa hivi siwezi kumwataki Kiredio kwamba wewe unapigwa miti, siwezi. Kwa hiyo kwa sababu mkemia mkuu bado hajaletea ripoti na mkemia mkuu hajawahi kukosea, hajawahi kunipa majibu yasiyo sahihi. Kwa hiyo Watanzania, subirini majibu ya mkemia mkuu, kama huyu sio au
Au
Chanel, yes, kwamba Kiredio ni chichimani bombocrat hypocrite au sio chichimani bombo hypocrite, utajua.
Majibu yatakao kuja Kama ni Chichimani unaruka naye.
Yes man.
Hatari sana.
Yeah.
Lakini amekosea sana kumwataki Ally Kamwe ku like.
Na sio kwamba yani pale sio Ally Kamwe, watu wengi sana kina Baraka Yanga, watu wengi hata kwenye comment unaona, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, unataka wewe Isco nime na kuataki ukipost kitu ni kuataki na nini kulike wewe, wakati wewe ni mtoto wa kiume.
Nikiposti picha zangu ni
Yeah. Shani sawa sawa, sasa hivi mwanaume unakaa Isco ana wanawake kibao. Unataka kupiga miti wewe?
Ndio.
Na unakuta Isco hana mke, huenda yuko kwenye research ni yupi anamfaa.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi lazima utest mitambo. Dunia sasa hivi kupata mke bora lazima utest Tofauti na babu zetu bibi zetu walikuwa anachaguliwa mke na anakuwa bora, Lakini dunia sasa hivi test mitambo,
Mitambo. Anakuwa bora. Mitambo.
Uchunguze na ukoo mzima. Unaweza ukaoa mwanamke kumbe ana madanga 10. Kwa lazima utest nini?
Mitambo.
Mitambo. Kwa hiyo mwanaume jasiri ni lazima utest mitambo. Sasa mimi na test mitambo inakuuma nini?
Inakuuma.
Unataka nije ni test mtambo kwenye mgongo wako? You better watch your back ovi. Oneni, huyu ni mzima kweli. Tayari mkemia kashanipa majibu. Mkemia achelewe. Watanzania, mwanaume unaweza ukawa na kucha moja ndefu kama hivi. Kucha. Wanawake ndio wanaweka kucha ndefu. Angalieni, ni mzima kweli, ni mzima kweli, kucha za kike mwanaume unatembea nazo. Tayari mkemia mkuu kashaniambia huyu Tayari kashachunguza kile kidole tuna mashaka nacho, kina kucha ndefu za kike.
Kashaanza kukupa mafaili.
Chanela, so you better watch your back.
Hatari sana anko. Anko, kwenye hilo utapita na kila ambaye utaona hayuko sawa, hupepesi.
Yes, pepesi na wala sitarudi nyuma na wala sitasanda kwenye hili kwa sababu moja tu. Mwenyezi Mungu alileta duniani kwa makusudi. Nimtumikie, nifanye kazi yake kama nabii mtumishi wake. Hii kazi inayoifanya ndio hii ya kukemea mapenzi ya jinsia moja. Sitarudi nyuma na namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kutishwa. Unanielewa? Toka nianze ile hizi harakati sijawahi kutishwa na yoyote, kwa sababu hata wote niliowataja hakuna niliyemsingizia. Ningekuwa kuna mtu nishamsingizia, ni lazima angekuwa ameshani mind. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo sijawahi kutishwa Zia mtu na wala sitarudi nyuma mpaka naingia mochwari.
Wala hujawahi kumsingizia.
Kwa jina la Baba na la Mwana la Mtume Muhammad na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu ni mshindi aje kushindwa, na mimi nitashinda.
Utashinda. Noma sana anko. Umezungumza hapo kwamba
Na sio tu kwamba Isco nitashinda mpaka sasa hivi. Unajua Isco, Yes, mpaka sasa, unajua wakati naanza watu wengi huja huyu sio kapotea kwenye mziki, anasingizia watu, si wakati jamii haijachafuka.
mpaka sasa hivi umeshinda anko.
Wakati nataja wale watangazaji shana mtu anami huyu mtangazaji kweli hamna Dudu kafulia sijui anatafuta pa kutokea sijui.
Kafulia, anatafuta
Sasa hivi yako wapi? Hao watangazaji mnaishi nao mtaani, ehe, hawaliwi, wanaliwa.
Hao ma DJ mkono mtaani. Sasa hivi mnakuja mnaniambia kweli bwana. Kweli bwana. Kweli bwana. Mshanaelewa? Mpaka sasa tumefikia hatua mwanamke anamfanya mwanaume. Uongo kweli?
Ndio.
Nilianza kitambo na sikukata tamaa.
Kukata tamaa.
Kwa hiyo sasa hivi nani mshindi? Ni mimi Putin ndo mshindi.
Noma sana.
Kwa hiyo hapa mimi nasherehekea Mambas 24 Majenzi, tunasherehekea ushindi.
Nimeona juzi bwana, kuna watu wamecomment pale Mlimani, baada ya Mlimani City pale wanasema walioandaa tamasha wanajuta kumuita Dudubaya. Wewe Fid Q, Babu Tale, nani ni washikaji zako? Ni kweli kuna namna wamekulaumu wangu kwenye kile kilichotokea?
Hapana, mpango ulikuwa hivi. Walivyonipigia simu, tuna tamasha linaitwaje miaka 30 ya Bongo Flava, lina maudhui gani? Yaani slogan gani? Na lengo ni nini?
Kama ninavyokujua huendagi kichwa kichwa,
Yes. Kuna matamasha makubwa tuko nao, lakini watu wanazunguka mikoani ndo wanafundishwa ushoga kwenye mahoteli, usagaji, ulevi wa
watu wanasafiri na mashoga kwenye matamasha
kwenye matamasha, Costa la imejaa mashoga, madawa kulevya na nini. Sasa matamasha nishakataa. Nikauliza, na hili linafanana yale ya kishetani? Kasema hapana, hili lengo lake ni kukemea ushoga na usagaji. Nikauliza mimi nikisiko nauliza mara tatu, ndio maana ya konki tatu.
mara tatu. Lengo lake umesema ni nini?
Lengo lake ni nini? Kupinga ushoga na usagaji. Mara ya pili kupinga ushoga. Mara ya tatu nikasema, mara ya tatu nikamwambia haya twende. Kwa hiyo mpaka mimi nafika pale, huyo ndio ilikuwa plani, sio kwamba nilizungumza pale nimelewa.
Mlikubaliana mbebe huo ujumbe kwamba tamasha letu linapinga.
Yes, mpaka mikoani. Sasa kama mimi napinga ushoga, ni sehemu gani ya kupinga ushoga? Niwaulize nyinyi, mshanielewa? Niwaulize nyinyi wa Tanzania, sikiliza, hizi anasa zinaanzia wapi?
Ni sehemu imejumuika watu wengi na
Misikitini, makanisani au majumbani? Mara nyingi asilimia kubwa si sehemu za starehe, na pale ilikuwa sehemu ya nini?
sehemu za starehe.
Pale ndio watu wanaleweshana, wanatongozana,
Na pale ndo watu wakilewa pengine wanaweza wakachukuana wakaenda kupigana miti.
si ndio hiyo sasa? Shanaelewa. Mwanamke kakutwa pale kaleweshwa, kajikuta kapigwa miti. Mwanaume pale kaleweshwa, kajikuta kafanya nini? Kapigwa miti. Kwa hiyo ile ni eneo la kishetani. Sasa ndio nikasimama imara kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu kukemea usodoma na Gomora kwa kutumia umaarufu wangu, kwa sababu ningekuwa sio maarufu nisingeitwa pale. Sinielewa. Kwa hiyo nikatumia ile mic kumwakilisha, kumtukuza na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ushanielewa? Kwa hiyo pale sijakosea, ndio maana sikuomba msamaha. Na sikuomba msamaha kwa sababu waandaaji waliniambia lengo la nini la tamasha ni hilo. Na ndio maana hata wao walikuja tukazungumza. Na kususa nisiende mikoani ilikuwa dhamira yangu ya kweli.
Kwa sababu wamekiuka kile ambacho mlikubaliana.
Yes. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nisema haikuwa bahati mbaya. Alafu kitu kingine nachukia sana mtu anapokasingizia kale keupe.
Keupe.
Yaani mimi mtu ukikasingizia kale keupe naweza nikakubabua kwa sababu kale keupe
Wanakasingiziaga tu.
wanakasingiziaga tu. Keupe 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 keupe. Isco sijaanza kunywa keupe leo toka 2004.
Miaka.
Je, show ngapi nimefanya? Hayo matamasha yote si Fiesta, Wasafi Festival tumezunguka. Na kunywa keupe nishai kuharibu jukwani. Nishai kutukana jukwani. Show za Wasafi Festival 2019.
Hapana.
Fiesta show kibao, miaka kibao. Nishai kutukana Fiesta jukwani.
Hapana.
Matamasha mangapi makubwa? Kenya, Uganda, wapi mpaka Ulaya. Nishai kutukana. Lakini kwa nakunywa nini?
Keupe.
Why now ukasingizia keupe? Pale ilikuwa mpango mkakati kwenda kutimiza lile lengo la tamasha, sio bahati mbaya kubeba ule ujumbe.
La tamasha. Kubeba ujumbe ule. Hatari sana.
Sharera, you better watch your back yo.
Hatari sana anko. Anko bwana, mambo ni mengi sana, miaka 30 imeenda poa ya Bongo Flava, lakini kuna watu kila mtu alisema la kwake. Tulifanya interview tukawa tumezungumza kuhusu kauli ya TID bwana, kusema siwezi kwenda kwenye tamasha lenye watu 100, lakini pia tunaamka leo tu ndugu yetu limemkuta jambo bwana, tukaambiwa amebebwa na yuko polisi. Sababu ni kwamba alienda kwenye moja ya baa maarufu hapa mjini ambayo ipo Sinza, akalewa, alienda ya Tabata akalewa, lakini bili hakulipa na utata ulianzia hapo kwenye kulipa bili. TID ikawekwa ndani kwa ajili ya deni la shilingi 210,000. 500,000.
Sidhani yule anaweza akanywa 500,000. Itakuwa kwenye laki. Hawa wasanii nishasema. Siwezi kuwataja wengine kwa sababu tunaongelea huyu TID.
Madawa kulevya ni kitu kibaya sana. Ukivuta madawa kulevya unakuwa nusu kichaa. Unaweza ukaforce jambo lolote muda wote. Na mimi jana natoka Slipway niliona video clip yake akiwa pale. Kitambaa cheupe ya Tabata. Yuko na dada fulani simjui ni nani. Alafu yeye yuko kulia na mshikaji wake yuko kushoto. Ile video clip nilivyoizoom nikajua hapa kutatokea balaa.
Ukajua kutatokea balaa.
Nakuja kuamka asubuhi ndio napigiwa simu na meneja wake. Meneja wake sijui sasa hivi kama nafikiri hawaelewani. Kaniambia nenda Tabata kituo cha polisi ukamtoe ndugu yako. Anadaiwa bili. Mara sijakaa sana naona kwenye vyombo vya habari. Ndio nikakumbuka jana nilimuona. Kweli kitambaa cheupe ya Tabata. Kwa hiyo huyu ni kweli alikunywa na hakuwa na hela. Na mimi kwa huruma nilienda kabisa benki. Unajua mimi sikagi na hela hizo. Hela. Mimi sikagi na hela. Hela mimi naweka benki. So mimi na chakula kila kitu ndani.
Ndani.
Shanaela. Nilienda kudraw hii pesa. Shanaelewa. Nilienda kutoa hii pesa ili nimtume FDQ meneja wangu aende kumtoa kituo cha polisi.
Ili
Shanaelewa. Atoke na uzee wake, maana aka nikaa kijana kazee kamezeka mpaka nywele hazioti. Shanaelewa. Lakini baadaye FDQ akaniambia ameshapata dhamana na wewe ukaniambia ameshatoka. Sasa kama ni dhamana labda hajalipa au kalipiwa. Sasa hatujajua nani kafanya nini, nani kamlipia, lakini kilo safi Yeah, mimi siwezi kukaa na pesa hivi.
Ulikuwa tayari kwenda kulipa hilo?
Mimi sio mjinga. Sababu kama kila kitu ndani inacho. Sasa nakaaje na hii pesa yote? Kwa hiyo nilienda benki kutoa ili FDQ aende. Na kweli FDQ akawa amewasha gari kutoka Mbweni ili aelekee kule. Baadaye ndio tukapata taarifa kwamba ametoka. Na mtu mwingine aliyetupa taarifa ametoka ni wewe mwenyewe.
Kakwambia anko katoka bwana, yupo Mimi nilimpigia simu kabisa, nikamwambia nimeongea naye.
Katoka. Kwa hiyo nikamwambia Nikamwambia Fid, nikakuuliza deni shilingi ngapi? Kwa hiyo Fid akaniambia kashachomoka, nikamwambia basi rudisha hiyo hela. Ushana hela. Kwa hiyo
Nafikiria umtumie hata 150,000 apate kidogo matumizi.
Inabidi awai Dodoma leo weekend akapiga show zake. Talatala. Akapiga show tena. Nafikiri atakuwa ameshapanda basi hivi huko njiani anaelekea Dodoma.
Kwa image ya TID na namna ambavyo anapiga hizo show za kwenye hizo bar mkoani Dodoma hivyo, anaweza kweli akaleta utata wa kulipa bili hiyo ambayo tunaisikia?
Sio yeye wa kwanza kwa wasanii kutokulipa bili. Sio ya kwanza. Nishawahi kuwatajaga list ya wasanii ambao anaweza akafika sehemu akaagiza Hennessy. Alafu anategemea kuna watu watalipa. Alafu wale watu wanakuja kugoma kulipa. Mvua imekunyesha wewe. Kwa hiyo tuna wasanii mdananda. Ushanaelewa vizuri? Msanii yale yale akina Matonya, kila sehemu ambao unadaiwa, kila kiuchifu kudaiwa jambo la kawaida, kuiba mataulo hotelini jambo la kawaida, Shahidi kuiba taulo.
Jambo la kawaida.
Kama ushasikia Matonya muweza promoter aliyojua Clouds kaiba mashuka na taulo. Kwa hiyo hawa wapo, sio kwamba tunaonea, wapo. Shanaelewa? Kala umelala hotelini huku na huku, unamtuma cha wako anatoroka na begi, unasepa hujalipa chumba na bili na chakula kila kitu. Hawa wapo, tuko nao.
Kwa inawezekana TID alitegemea labda yule dada ambaye walikaa naye wakawa wanaenjoy.
Yaani nafikiri itakuwa hivyo, alafu yule dada akafanya nini? Akachimba. Shana, na kuna mtu mwingine anaweza akafanya hivyo kwamba bosi wangu wa talatala atanitoa tu, sababu atanihitaji weekend kwenda kupiga wapi?
Atanitoa.
Dodoma. Na nafikiri hata hii hela imetoka Dodoma ili Jumamosi awahi kwenda akapiga show.
Akapige.
Nafikiri sasa hivi atakuwa njiani anaelekea Dodoma. Kwa hiyo si kitu kizuri kwenda kucheza na biashara, na ndio maana sisi wasanii waga hatupendi promoter tuimbishe bila kutulipa. Sasa huwezi kwenda bar, ni bora tu ufike.
Na umesikia kilichotokea pale pia Kitambaa Cheupe. Kama hujasikia nikwambie kidogo anko. Wanasema pia wakati amepewa mic akataka kuimba, kuna hela ambayo walikubaliana na yule meneja wa ile bar, akasema kwamba anahitaji kwanza apewe hela yake ili aendelee kuperform. Sawa. Anasema alikuwa anadai milioni 1. Yule meneja alimpatia ile milioni 1. Sawa. Ndo akaimba. Baada ya kuimba sasa ndo ikatakiwa kwamba alipe sasa zile bili za watu ambazo alitumia.
Kwa hiyo mshiko wake aligewa.
Aligeiwa.
Kwa hiyo pale alienda kuperform akagewa milioni 1.
Milioni 1.
Alipewa akiwa pale pale baada ya kudai kwamba sitaki kuimba mpaka nipewe.
Akapewa. Alivyopewa
akaimba, baadaye alivyoshuka ndo akatakiwa kulipa sasa ile bili ambayo
bili. Kwa hiyo mkataba wao haukuwepo kwenye vinywaji. Vinywaji utajijua, hiyo mikataba ipo. Unajua nikwambia kitu kimoja mlikuwa mjui. Mikataba yetu ya muziki, promoter mnaelewana mlichoelewana na kulipa, si ndio? Na pa kulala na chakula. Vinywaji mapromoter waga wahusiki. Labda tu kwa roho safi aseme mahudumu, msikilizeni msanii wangu hapa. Lakini bili za vinywaji promoter wahusiki. Kwa sababu gani? Ulimbukeni wasanii wa Tanzania. Mimi naweza nikawa hotelini, wakaja washikizi, labda niko Singida, washikizi zangu wa Singida pale kama 10 15, alafu wote nawaambia wasikilize hawa, kaunti itaisha.
wasikilize wanangu,
Naita mademu nini, wanakunywa wanakula wanakula. Kwa hiyo tuko lafu kwa sababu hatuna akili ya maisha. Uwezo ukaenda kwenye biashara mtu ukaita na watu wasiohusika. Ni sasa wewe Isco umemwita mwanamke wako aje na marafiki zako, unafurahia? Sasa wasanii wa Tanzania ndio na hiyo tabia.